Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tunaendelea tena darasa letu kama vile tulivyotangulia katika darasa lililopita, na leo walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea tena na darasa letu, na leo tunazungumzia dalili au ishara tano, ishara tano ambazo hizi ukiziona katika nyumba yako fahamu ya kwamba tayari imehasibiwa na uchawi. Ukiona ishara hizi tano katika nyumba yako, fahamu na tambua ya kwamba nyumba hiyo tayari imehasibiwa na uchawi, na inshallah chukua hatua ili uweze kuziepuka alama hizi tano. Na nikuombe ndugu yangu katika imani, wewe ambaye unaisikiliza na kuangalia chaneli yetu hii, vitu hivi si vya kufanyia maskhara, si vya utani. Tunavielekeza, tunawafahamisha ili mchukue hatua pindi mtakapoziona alama kama hizi. Na bahati nzuri tunaeleza nini tatizo, alafu tunaeleza nini suluhisho. Je, mwenye hali kama hiyo basi vitu gani ambavyo kwamba yeye avifanye ili kuondosha hali kama hizo. Kwa hiyo walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutaziangalia alama tano, ishara tano. Ukiziona hizi katika nyumba yako, tambua nyumba hiyo tayari imefanyiwa sihiri, imefanyiwa sihiri, maana imefanyiwa uchawi. Hizi alama ni muhimu kuzijua kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukaona vishangaa katika nyumba yako, kumbe tayari mmeshaumizwa katika nyumba hiyo. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza, ukavielewa na ukaviweza kuviepuka. Nikupe kisa kimoja. Kuna bwana mmoja anaishi katika mkoa wa Kilimanjaro. Huyu bwana alijenga nyumba nzuri sana ya kifahari kabisa, lakini wallahi alikaa ndani ya miezi 8 alishindwa kuhamia katika ile nyumba. Amehamia katika ile nyumba, kila wakilala wakiamka asubuhi, kila mmoja ameloa. Nikisema ameloa hapa naongea kwa watu wazima, nafikiri watu wazima mtanielewa. Baba kaloa, mama kaloa, mtoto kaloa. Ina maana walikuwa wanaingiliwa kinyume cha maumbile, alafu wanawaingilia hawamjui. Walipoona ile hali inazidi, wakaita baadhi ya mashehe waje kufanya dua, na wenyewe ni Wakristo, wakaita mpaka baadhi ya wachungaji wakaja, lakini hali ikawa bado. Wakalazimika wale wahame waende wakakaa katika nyumba ya mwanzo ambao walikuwa wanakaa. Wamekaa nyumba ya mwanzo. Bahati nzuri tulikuwa na ziara katika mkoa wa Kilimanjaro, na baada ya kufika kule tuko msikitini tunazungumza. Miongoni katika darasa ambalo kwamba siku tumelitoa ni kuelezea athari zinazowapata watu katika manyumba yao kutokana na viumbe kama hawa. Wallahi yule bwana alifurahi sana baada ya kusikia mada ile, ndio akaniomba au akatuomba twende tukafanye dua pale nyumbani kwake. Tuliifanya kwa muda wa siku 2, na akatuambia, bwana, hizi siku zilizobakia hizi takriban wiki nzima niko tayari kuwalipeni gharama yoyote, lakini mlale wiki nzima niangalie hali itakuwaje. Kwa hiyo tunapozungumza mambo haya sio maskhara, haya mambo yapo kweli kweli. Kwa hiyo tuiache mada hiyo, tuingie katika maudhui ya leo. Chukua peni na karatasi, twende tukazitaje hizi alama tano ama ishara tano ambazo kwamba hizo ukiziona katika nyumba yako ujue nyumba hiyo imefanyiwa asihiri. Al-awwal, ishara ya mwanzo kabisa ambayo ukiiona ujue nyumba yako imefanyiwa sihiri, adhuhuru rahiyatun kariha, rahiyatun karihatun, ni kuona katika nyumba yako kuna harufu mbaya. Yani nyumba safi kabisa, mmesafisha muda wote maridadi kabisa, lakini kila mkikaa ndani mle mwasikia harufu ambayo hamuielewi, harufu mbaya sana mnasikia mle ndani.
mpaka muda mwingine mnajiuliza, au kuna mdudu amekufa humu ndani, au kuna panya kafa. Mnasikia harufu ambayo haipendezi, alafu muda mwingine ile harufu inakuja na kata na kuwa haisikiki tena. Ukiona ishara hii, ukiona alama hii, jua tayari nyumba yako imefanyiwa sihiri, imefanyiwa uchawi. Bimaana kusikia harufu yenye kukera. Mmekaa ndani, mmekaa sebuleni, mmekaa wapi, nasikia harufu za ajabu tu mpaka mnaulizana kuna nini, hamuelewi. Hii ni alama ya kwanza kuonyesha nyumba hiyo ina sihiri. Alama ya pili, karahiyatu albait, karahiyatul bait, karahiyatu albaiti, yani mtu akawa anachukia kukaa pale nyumbani kwake. Yani mtu nyumbani kwake anakuona kama jahannam, kama kituo cha polisi, si baba, si watoto, si nani. Yani ujisikia dhiki sana kukaa pale ndani. Ukiona wewe ukienda sehemu zingine, ukitembea makazi mengine unajisikia vizuri, lakini ukifika nyumbani kwako unajisikia tabu, unatamani kama vile utoke uende sehemu nyingine sio kwa hiyo hapo. Basi hii ni ishara pili kwamba nyumba hii imefanyiwa sihiri. Ikamate, izingatie sana ishara hii, na ni mbaya, ni mbaya sana. Karahiyatu albaita, yani mtu kuona vibaya, kuona karaha kukaa nyumbani kwako. La yajidu riha, la yajidu rihan, yani pale nyumbani kwako wala upate harufu nzuri, hakuna kabisa harufu nzuri, na unajisikia tabu na shida kukaa katika nyumba yako. Hii ni ishara ya pili kuonyesha wazi kwamba nyumba yako imefanyiwa asihiri ama uchawi. Hii ni ya pili. Ya tatu, aswatu al-ajaibi, aswatu al-ajaibi, kusikia sauti za ajabu katika nyumba yako. Yaani umekaa ndani alafu mwasikia sauti za ajabu, na muda mwingine wasikia kabisa unaitwa fulani fulani, ukitoka nje kuangalia hakuna anayekuita. La, ukitazama na inaita saizi nani, na muda mwingine unasikia kabisa mtu fulani kabisa, mpaka unamjua kabisa huyu ananiita mimi ni fulani, unaitikia kishaitikia, hamna anayekuita. Ukiona hali kama hizi, jua tayari nyumba yako imehasibiwa na viumbe hao ambao ni mashaitani katika nyumba yako, ama tayari nyumba yako imehasibiwa na uchawi katika nyumba yako. Kila mmoja yakamate, kila mmoja haya achukue, kila mmoja haya ayafanye kazi. Hii ni ishara ya ngapi? Hii ni ishara ya nne, kusikia sauti za ajabu katika nyumba yako. Hii ni ishara ya nne, na hii ni nzito sana katika ikitokea hali kama hiyo. Jihadhari sana ikitokea hali kama hiyo. Tumesema ya kwanza adhuhuru rihatun kariha. Tumesema ya kwanza ni kusikia harufu mbaya katika nyumba yako. Unaishi lakini kuna harufu ambayo hauielewi kabisa. Muda mwingine inakuja alafu na muda ile harufu inapotea. Hiyo ni ishara ya kwanza. Ya pili, karahiyatul baita, yani mtu kuchukia kukaa pale nyumbani kwake, ujisikia dhiki sana kukaa pale nyumbani. Akiwa sehemu zingine anajisikia raha, amani kabisa ya moyo, lakini akifika tu nyumbani kwake anajisikia tabu. Hiyo ni ishara ya pili kwamba kuonyesha nyumba yako ina vitu vibaya hivyo. Ya pili. Ya tatu ni hii aswatu al-ajaib, al-aswatu al-ajaib, kusikia sauti za ajabu. Hii ni ishara ya tatu, sio ya nne, ya tatu katika zile alama za kuonyesha nyumba yako imefanyiwa sihiri au imefanyiwa uchawi. Ishara ya nne, arru'yat lithaiban walqitati walkalbi. Ishara ya nne ni kuota ndoto za nyoka, ndoto za mbwa na ndoto za mapaka. Kuota mara kwa mara katika nyumba hiyo, na si wewe tu baba, ataota mama, ataota watoto, nyota za nyoka, ndoto za mbwa, za paka na za nyoka mara kwa mara. Al-aghlab sana inakuwa nyoka mweusi au paka mweusi au mbwa mweusi. Ukiota ndoto za nyoka mara kwa mara, mkaota sana mara kwa mara ndoto za paka, basi tambua kwamba nyumba hiyo tayari imeshafanyiwa sihiri, imeshafanyiwa uchawi.
Jihadharini sana. Hii ni ishara ya nne katika zile ishara tano za nyumba ambayo imehasibiwa na uchawi. Ishara ya tano na ya mwisho, mufarriquna baina almar'i wa zawji. Ikishafanyiwa hali kama hiyo, basi kunatokea mtafaruku kati ya mume na mke. Na hapa nisikize kwa makini sana sana sana. Yaani ikitokea hali kama hiyo, basi ghafla mwanamume au mwanamke anaweza akamchukia mwanaume au mwanaume anaweza akamchukia mwanamke. Jambo la pili, mwanamke anaweza akajisikia tabu sana na karaha na chuki pindi anapomwona yule mwanamume. Kadhalika na mwanamume hujisikia tabu sana anapomwona yule mwanamke. Jambo la tatu, mwanamke mara kwa mara huwa anafikiria swala zima la talaka, yani kuondoka pale nyumbani kuliko kuishi, na mwanamume huwa anafikiria talaka, kumwacha yule mwanamke, ni heri akaishi peke yake. Jambo la tano, watu hawa wote wawili wanakuwa hawana hisia katika tendo la ndoa, si mwanamume kwa mwanamke na wala si mwanamke kwa mwanamume. Kila mmoja wanakosa hisia na mwenziwe katika tendo la ndoa. Lakini katika hawa mmoja wapo akiwa nje huko atajisikia raha, atastarehe sana, lakini akifika nyumbani zile hisia zinapotea kabisa na hujisikia karaha kumuona mwenziwe pale nyumbani. Hii ni uchawi mbaya sana, ambao mkiona hali kama hizi, jua tayari nyumba hii imeshahasibiwa na uchawi, na hii ni alama ya tano katika zile alama kwamba nyumba hii tayari ishafanyiwa uchawi. Kufarakana kati ya mume na mke, kutokea mabadiliko ya ghafla, kila mmoja akawa hampendi mwenziwe, mume hampendi mke na mke hampendi mume, kila mmoja anamtazama mwenziwe katika jicho ambalo sio kabisa. Hizi ni ishara, dalili kwamba nyumba hiyo ina alama miongoni mwa alama za kufanyiwa sihiri. Ndugu yangu, nyumba ikiwa na hali kama hiyo, basi kuna vitu watakiwa mvifanye sasa. Cha kwanza kabisa, isomwe sana humu ndani Suratul Baqara. Suratul Baqara humu ndani isomwe sana sana sana. Na kama wenyewe kama hamwezi kusoma, watafuteni walimu, watafuteni mashehe waje nyumbani kwenu hapo waisome Suratul Baqara ndani ya wiki nzima. Wiki nzima, siku 7 ipigwe Suratul Baqara katika nyumba hiyo. Wachanganye na udi au bani, udi karaha ule unaitwa, unawekwa ule, alafu isomwe Suratul Baqara hiyo wiki nzima katika nyumba hiyo. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali hiyo itatoweka katika nyumba yenu. Kwa leo tulikuja kuzungumzia alama tano ambazo hizi ukiziona juu ya nyumba yenu imefanyiwa sihiri. Mwenye maswali basi anaweza kauliza hata kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0740 50 34 54, ama unaweza kuacha komenti yako au kulike. Na vile vile kwa wale ambao wanapita mara ya kwanza wasiache kusubscribe ili tujue wangapi ambao wanafuatilia darasa zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.